Mambo kama mgambo kasoro kulungu.
So tell me, you and Kapombe, what did you talk before that corner? Because I saw you going to the corner and then Kapombe told you that go inside and then you score that goal. What are the message there?
No, it's just a matter of knowing what is happening in the game, because I wanted to kick and I saw that most of the players are tired and Kapombe is also tired. So I just have to wewe toka hapa wewe.
Wanasemaje? Wanasemaje?
Toka hapa wewe. Oh. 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 And now they say it's only me who is crazy. You see what he's doing. It's not only me. We have so many crazy players in Simba. Chama, Wawa. You see what he came to do.
Say that you're crazy, but there's some
There are other people here. Even the team manager is our leader. Yeah, Patrick, who you? Patrick, who you? Patrick.
Okay.
So I'm saying, I just saw that he was weak, so I just have to go in there and wait for him to kick the ball.
Thank you.
So I just read the situation and I went in there and the ball came to me.
Okay. Ulichezaje baada ya kufunga? How did you dance?
Where do you get that dance?
Okay, coach. Coach. Wakati namtafuta kocha, basi huyu ndio yule Mtanzania ambaye ametokea kule nchini Marekani kuja kufungua tawi Shabalala huyo, lakini wewe ni mtoto wa mzee Kiluvia. Kiluvia amekuwa ni kiongozi wa Yanga muda mrefu, aliweza pia kutoa hata mali zake nyingine kwa ajili ya Yanga. Lakini wewe Simba hivi unaondoka New York doctor kuja kwa ajili ya Simba huku Niamey, nini kimekuvuta?
Ni mapenzi tu ya hii klabu. Unajua pamoja na kwamba unakulia katika nyumba ambayo mzee wako ni Yanga, lakini baadaye unaangalia unajua kwamba hii si timu ya kushabikia. Unaona timu yenyewe ni Simba. Ndio timu ya kushabikia. Kwa hiyo ndo hivyo nikaanza kuipenda Simba.
Basi tutaongea mengi hapo baadaye kwa sababu sasa hivi shughuli imekwisha humu ndani na tunaelekea nje kuelekea hotelini. Unajua pia mambo ya nchi za kigeni, kama timu imepoteza kunakuwa na hali kama hiyo.
Hiyo tunaona hasira yao tunaiona, lakini Simba is one team, nguvu moja, tutapambana nao wakija Dar es Salaam kwa Mkapa, tawaweka tu kwa Mkapa. Thank you.
Sawa. Kocha anakuja hapa. Coach. Yeah, we are going out. Okay, man. We are going out. For.
Because of the light.
Kwa namna moja ama nyingine kuweza kuona anaweza kupata walau mahojiano baina yake na kocha wa klabu ya Simba, na hii ni kwa faida yako mtazamaji, kutaka kufahamu kwa kina kile ambacho pengine kocha atakisema, kipi ambacho aligundua, kipi ambacho alikiona na kwa nini aliamua kufanya maamuzi yale ya kufanya mabadiliko ya wachezaji kadhaa na kuingia baadhi ya nyota wengine. Lakini tumeona pengine hali ya usalama sio nzuri sana, lakini pengine kwa sasa anaweza kawa yuko sawa sawa. Patrick Raymond Nyembera tujuze kile ambacho kinaendelea pale Niamey, Niger.
Sogea hapo, sogea. Naam, kama unavyoweza kujua kwamba ni hali ambayo imetokea timu nyingine inatokea kwa hivi sasa. Coach, congratulations and congratulations again for the good strategy that you have for the game, even though you had a lot of problems before this match.
Thank you so much. I told you yesterday the preparation of this game was insufficient. The situation we have before playing was dramatic. Even today it was more dramatic because a couple of players who were supposed to play in the first 11, finally one was on the bench and the other one on the stands. So difficulties are coming daily and we are overcoming them. It's true that we didn't start with the energy and the ambition I could have liked, but I understand that also takes time to get adapted to this kind of context. It was very difficult to play due to the field, but especially due to the weather. There's too much sand in the air. It's difficult to breathe. You feel quickly fire in the throat and in the chest, even for the coach there, and I'm not running. So I understand that it took them a little bit of time, but after that, we also readjust something in second half. We understood what we needed to do to at least have chances to get 1 point. And we got this point. We are leading the group. Everything is too compact, but at least we are the first team getting any points away.
So we are happy with that, and we are happy especially with the contribution of all players. Again, today the players from the bench made the difference, and this is a huge value for any team.
Okay, thank you very much. We have an exclusive interview back in hotel. Adebayo. What? Let me find Adebayo. Adebayo, I know that you're going to Denmark, my friend, and the good thing that my friend is here. I know you speak a bit English, do you? You speak English?
No.
How are you?
Fine.
All right. Don't worry, I know that you're coming to Simba. By the way, congratulations for the game.
Ok, félicitations pour le match. Merci beaucoup. Bon, on a joué sur nous. Malheureusement, on devrait gagner, mais à la dernière minute, on a pu encaisser un but bête, quoi. Mais c'est pas grave, on va corriger pour la prochaine fois, Inch'Allah.
Thank you, thank you very much. It was a very difficult game. We score first, and at the end of this match, Simba team score and we draw today. It was sad, sad, sad game for us, but next time we are going to show what we are able to do, and the next match will be better than this one.
Adebayo, if you had a chance to come to Tanzania, what do you think for Simba?
Si tu dois demain le Simba te cherche, est-ce que tu serais prêt à aller vers eux?
Ouais, bien sûr, je suis prêt à aller. S'il y a l'argent, comme là-bas, là, c'est une grande équipe, quoi.
All right, Simba is one of the biggest club in Africa, so it is always a great pleasure for him to play with biggest club like this. So why not?
You see the chairman of Simba. Try again. Chairman is here. He wanted to. You have met you? Chairman, eh? Try again.
Ah, okay. No. Thank you.
Thank you, thank you.
Thank you. Thank you.
Thank you very much, Adebayo.
Thank you.
Thank you very much. Naam. Hicho ndio ambacho tumeweza kukimalizia kwa hapa, na huyo ni mchezaji ya nyota kwa mchezo wa leo, Adebayo, ambaye kwa kweli kila mmoja amevutiwa na mchezo wake. Basi sisi ndio tunamalizia hivyo na tunaaga rasmi tena hii kwa mara ya mwisho kutoka uwanjani, kwa sababu muhimu ni kufanya kazi ambayo umetumwa kuja kuifanya, na tumeweza kupata kilichokipata, na kama kuna tulichokikosa basi mtuwe radhi, next time mtapata zaidi hapa. Hii ni Azam TV, chochote muda wowote kinakufikia. Asante.
Asante sana Patrick Raymond Nyembera kutokea Niamey hapo Niger. Tumeyasikia mengi sana ambayo yamezungumzwa.